Wanaweka namba, walifanya vitu vya ajabu, kwa sababu walikuwa wanaweka namba kwenye nyumba zile kwa mark pen, na kwa bahati mbaya siku waliweka kwenye mtaa wetu, kamvua kalinyesha, zile namba zote zilifutika. Sasa mimi nilipata tu bahati nzuri nikaidaka namba yangu 32, lakini jirani yangu nyumba yake pale, yule jirani alifariki, kuna bibi anaishi pale, hajui hata namba yake, na namba zilishafutika. Sasa inakuja hoja kwamba lazima utakapokuwa unaulizwa na namba ya nini, ya nyumba. Watu wengi hawajui, Mheshimiwa Waziri.
Ushauri wangu kwa serikali inapopima maeneo, jamani, pitisheni magreda mle wa watu wajenge wapate njia, kitu ambacho kinaleta usumbufu kwa ujenzi. Mimi hili namuomba waziri alisimamie kwa kuwa ni wizara yake. Kwa nini hao mamea wetu wanalitrekta pale maeneo yaliyopimwa ili watu waweze kujenga? Hapa ni barabara, hapa pamepimwa. Ndio maana watu wanajenga ovyo, kwa sababu utaratibu wa ujenzi haufuatiliwi. Ndugu yangu, kwa kuwa waziri wangu na mama yangu na mmea wetu yuko hapa, ninaomba hili swala tuwe mfano katika Ilemela, tuonyeshe maendeleo mazuri na utaratibu mzuri.
Sisi kama Wizara ya Ardhi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumeainisha yale maeneo ambayo yanakwenda kuwekewa anwani za makazi, kwa sababu lengo letu pia ni kujua nani yuko wapi, na kikubwa pia ukimtambua na plot number na nini inakuwa ni nzuri zaidi katika kuweka kumbukumbu katika mfumo mzima wa anwani za makazi ambao uko chini ya Wizara ya Mawasiliano, ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa sisi kama Wizara ya Ardhi tunahakikisha tumetambua maeneo yale, alafu wawekaji wanakuja wanaweka, alafu tunaingiza kwenye mfumo. Ramani za kwetu lazima zisomane na zile za Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo hayo yanafanyika katika misingi hiyo. Kwa hiyo hata kama hutafikiwa leo, zoezi hili ni endelevu. Lakini kuhesabiwa, utahesabiwa tu whether una anwani ya makazi pale au huna anwani. Maadamu uko na umelala nchini usiku wa kuamkia 23, hesabu lazima ikufikie, kwa maana ya sensa lazima ikufikie. Kwa ngapi? Na usipohesabiwa manake wewe utakuwa umepunja wenzio.
Ya mwaka huu tunatumia kishikwambi. Kishikwambi ni hizi simu janja. Atakuja karani wa sensa akiwa na kifaa kama simu. Kifaa kile kina nyenzo zote kwa ajili ya sensa, mwongozo unaomuongoza yeye kufanya zoezi la sensa, dodoso la sensa lipo kwenye mwongozo, kwenye kifaa hicho, dodoso la majengo lipo kwenye kifaa hicho, na nyenzo zote mpaka fomu za kudhibiti ubora.
Swala la sensa ni swala ambalo liko ndani ya mwaka huu. Hiki unachokifanya, na hata wakati najaribu kuwasiliana na msaidizi wako nilikuwa nikasema sasa mbunge naona amekumbuka pia na kazi zake zile za zamani zile, kama kiongozi wetu wa serikali umekwenda zaidi ya kile ambacho sisi tulikitegemea mbunge akifanya. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya sensa ya maendeleo kwa ngazi hii ya wilaya. Kwa hiyo umeratibu jambo ambalo linakwenda kutusaidia kwa kutufikishia ujumbe kwa makundi ambayo wakati takwa la kisheria ni takwa ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10, na kwa mwaka huu tumejipanga. Hapa ninapozungumza tayari vijana wetu wako mafunzoni na watafanya haya mafunzo kwa ajili ya kuanza kuliratibu hili zoezi, na vikao, maandalizi ya msingi, kutambua maeneo, kuweka watu watakaofanya hili zoezi, ni kama tayari tumeshapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wazee wangu, tunajua mna maeneo mengi ambayo mnayafikia ambayo wakati mwingine sisi hatuwezi kuyafikia. Ujumbe tutakaotoka nao kwenye kongamano hili uende ukawafikie walengwa, ukawafikie wananchi ambao tunakaa nao, ili siku itakapofika basi zoezi letu liende vizuri.